Yes, mambo vipi? Kijana unayemwona hapa kwenye skrini anafahamika kwa jina la Marcel Malanga. Kijana huyu ameuawa nchini Kongo akiwa na umri wa miaka 22 tu. Yaani mimi na yeye tumelingana, lakini mwenzangu tayari katangulia mbele za haki. Najua watu wengi wameisimulia sana stori ya kijana Marcel Malanga, japokuwa wengine wanaongea tu kwa kuropoka bila kuwa na IQ. Nini kilichopelekea hasa mpaka Marcel Malanga akajumuishwa kwenye kikundi cha kuruna cha vijana ambao walikuwa wanabaka watu na wanakaba watu huko Kongo, kilichoteketezwa kwa risasi hivi karibuni? Marcel Malanga ni kijana wa Captain Christian Malanga ambaye alikuwa ni mwanajeshi wa zamani wa jeshi la Kongo. Kabla sijaanza kuambia Marcel Malanga nini kilipelekea mpaka akapoteza maisha, nataka tumchambue kwa ufupi Christian Malanga ili tuje tupate story kamili ya Marcel Malanga ilikuwaje mpaka akawekwa kwenye hilo kundi na kuja kuuawa. Christian Malanga ni raia wa Kongo na lakini alikuwa na uraia wa Marekani, lakini alizaliwa Kongo. Baada ya maisha magumu katika nchi ya Kongo akawa amekimbilia ubalozini Switzerland, wakarudishwa South Africa. South Africa mwisho wa siku wakaangukia katika nchi ya Marekani, wamekaa huko mwisho wa siku mpaka aje kupata uraia. Christian Malanga akafanikiwa kuoa na akapata watoto. Miongoni mwa watoto wake ni huyu kijana wake Marcel Malanga. Lakini Christian Malanga alikuwa na ndoto za kuja kuwa rais wa Kongo ambayo ilikuwa inatembea kichwani kwake miaka na miaka. Kwa hiyo alikuwa anajitengeneza taratibu ni kivipi Christian Malanga atakuja kuwa mkubwa katika taifa la Kongo. Baada ya kukaa nje kwa muda mrefu na akifanya mara atengeneze mashirika yasiyokuwa na faida na nini, kuorganize raia wanaoishi nje ya Kongo na nini, Christian Malanga 2024 ni juzi tu hapo mwaka uliopita, sio mbali sana. Tukio hilo lilianza majira ya saa 10 alfajiri, na wapindua nchi wengi wanapendaga sana huo muda kwa sababu inaaminika majira ya saa 10 watu wengi wamelala. Sasa huyu bwana Christian Malanga mpango wake kupindua nchi ukawa na kipuuzi sana. Hakuzingatia vitu muhimu kama station ya taifa, hakutaka msaada wa jeshi, yani hakutaka kupata watu kuungwa mkono na watu, bali akaanza kushambulia sehemu muhimu muhimu kama kwa waziri wa ulinzi, waziri wa uchumi. Sehemu hizo alidunda, na kuna baadhi ya sehemu alikutana na upinzani mkali, wakaamua kunyosha moja kwa moja katika ikulu ya Kongo. Kama mnavyojua, ni swala la kawaida rais wa Kongo kuwa ikulu au kutokuwa ikulu kwa sababu za kiusalama zinazoendelea Kongo. Siku amefika katika ikulu ya Kongo, huyu bwana Christian Malanga hakumkuta rais, bado alifanya uvamizi pale na baadhi ya wanajeshi wakawa wameuawa na nini na nini. Sasa watu walikuwa pembeni wanasikia milindimo wa risasi, raia hawaelewi nini ambacho kinaendelea. Kweli jamaa akafanikiwa akaingia ikulu, watu wakiwa na maki hawaelewi cha huku wakiendi huku. Basi sasa hawa kina Christian Malanga akiwa na mwanaye Marcel Malanga wakajirekodi video kwamba wamepindua taifa la Kongo na wakaanza kuzirusha katika mtandao wa Facebook. Yaani at least hata angetumia TikTok. Hapo hata mimi mwenyewe niliona wao ni mazozo. Wangetumia hata TikTok kwa sababu mtandao ambao una trend sana, au wangeteka hata chombo cha uandishi wa habari kikubwa kikawasaidia kutangaza. Lengo la mapinduzi, ukishaungwa mkono na wananchi na baadhi ya kipande cha jeshi, mapinduzi yanakuwa yamefaulu. Lakini kama wananchi wenyewe umewasurprise na hawajakuunga mkono na Facebook, sio watumiaji wengi sana wanatumia Facebook tena alfajiri. I say, bora hata angetumia hata redio. Sasa huyu bwana Christian Malanga akajitapa pale na amempindua rais, rais asirudi tena ikulu, na kuanzia siku hiyo atakuwa rais. Jeshi la Kongo halikufanya utani. Unajua kama Kongo anapenda mambo kama haya. Basi moja kwa moja wakanyosha mpaka ikulu. Fika ikulu pale, mapambano yakaanza kidogo, wanajeshi wakasema wakina Christian Malanga wajisalimishe pale. Lakini Christian Malanga kagoma kabisa kujisalimisha. Mtoto kaanza kupigwa. Mtoto umepigwa pale, basi moja kwa moja Christian Malanga akapigwa risasi, akaukata hapo hapo, ambaye ndo baba sasa wa huyu Marcel Malanga. Marcel Malanga alivyoona hivyo akaona sita hapo. Wazao silaha akakimbia. Wengine wanaendelea kupigana, wengine wanakamatwa. Marcel Malanga na wenzake watatu wakala chonjo.
Akawachukua kama masaa 3 wanajeshi kujua vijana wameelekea wapi. Mwisho wa siku akaingia kwenye 18, kwa sababu unajua vijana sio raia wa Kongo, hawaifahamu Kongo vizuri. Wakaingia kwenye 19 wakakamatwa. Walipokamatwa wakawekwa sasa sehemu husika kwa ajili ya kufanyiwa investigation. Marcel Malanga amefanyiwa investigation na nini, lakini jeshi likafuatilia kwamba wakagundua huyu kuanzia mdogo kwanza alikuwa anafundishwa silaha, lakini baadaye alikuja akajiunga na jeshi la Marekani. Umeona? Na mwisho wa siku ameacha kazi Marekani ukaja huko. Basi baada ya kuwa amefanyiwa investigation ya muda mrefu, wakashauri bwana, sasa kinachotakiwa hao vijana wafungwe kifungo cha maisha. Mahakama ikawa imetoa hukumu. Baada ya mahakama kutoa hukumu ya kifungo cha maisha, ama bwana wakaenda jela. Sasa kuna vijana hawa ambao ni vijana ni wabakaji na wanafanya mambo yasiyofaa Kongo, wameuawa juzi. Waziri wa ulinzi wa Kongo kama ametoa option na mahakama, kwa nini wasitoe kitu ambacho kitaenda kuwafundisha na wengine wasifanye ujinga kama waliofanya hawa na hawa vijana? Basi moja kwa moja wakachukuliwa na hawa kina Marcel Malanga, wakajumlishwa kwenye kundi la wale vijana ili wenyewe washughulikiwe, wasijage hata wakatoroka gerezani, wasijage tena wakapandikiza mbegu ile kwa watu wengine, wewe watu wa mfano, serikali huwa haichezewi. Basi na wenyewe wakajumlishwa kwenye kundi la vijana, wakawekwa hadharani kabisa wakiwa wamefungwa mikono, macho wakiwa wazi wanaona. Ikatolewa amri wamiminiwe risasi, wakamiminiwa risasi za kutosha pale, na ukawa mwisho wa bwana mdogo Marcel Malanga. Lakini kabla Marcel Malanga hajafa, alitoa statement yake na kusema kwamba yeye hakuwa miongoni mwa watu walio plan kuja mpindua, lakini baada ya kufika Kongo na alikuwa hana namna ya kurudi Marekani, wakalazimishwa. Lakini pia hapo hapo kuna mvutano wa Kongo na nchi ya Marekani. Marekani waliwaomba wa vijana kwa kuwa ni raia wa kwao waende wakawahukumu wao. Sijajua kwa sababu zipi Marekani mpaka kwa force kuwaomba, lakini Kongo wamepinga amri hiyo na moja kwa moja wameamua kuua wale vijana ambao ni raia wa Marekani. Kusuni tu tutaanza kuona mvutano wa kinguvu baina ya Kongo na taifa la Marekani. Lakini cha mwisho, sisi vijana Kiafrika nataka niliweke wazi, huenda Marcel Malanga alilazimishwa kweli au ilikuwa ni njia ya kujitetea, alikubali. Vijana wa Kiafrika huwa tunapenda sana kufuata kile mzazi anachokifanya, haijalishi ni kizuri, haijalishi ni kibaya, kwa lengo la kumridhisha mzazi. Na hichi huwa ni kitu kibaya sana guys. Yaani huwa ni kitu kibaya sana. Mpaka leo nimekuja mbele yenu nimeamua nifunguke kisa kilichomkuta huyu kijana ni kutokana na the way wazazi wanavyotulea na wanavyotuweka katika misimamo yao. Kama Marcel Malanga kweli alikuwa na ndoto ya kuwa mwanajeshi wa Marekani, angesimamia ndoto yake, akapanga mipango yake ya kutoboa kimaisha, angetoboa. Lakini kwa sababu ya ushawishi wa mzazi kashindwa kusimamia malengo yake, mwisho siku kapoteza. Kwa hiyo yote alikuwa anasimulia story kwa kubabaisha babaisha ya bwana Marcel Malanga hii hapo. Usisahau kwenda kwenye akaunti yangu ya YouTube, huko nitaenda kuichambua vizuri zaidi kiundani, na hapa tume brush brush tu. Langu jina naitwa Majaliwa.